Ni kama assignment that God has given a person, ambavyo ukifika mbinguni utadaiwa. Kwa hiyo dream ulionayo sio ya kwako, sio kwa sababu wewe umewaza tu au umefikiri tu. Anything that comes in your heart as a dream ni Mungu ndio anaweka. Kwa kila mtu hapa katikati yetu ana ndoto yake, lakini wakati mwingine ndoto hizi ni kubwa kiasi kwamba kwa namna ya mwilini kila tukiangalia kulia na kushoto hatuoni utimilifu wake, hatuoni possibility ya hizi ndoto kutimia. Then that's the place we switch in to the spiritual power. Huyu Mungu aliye roho atuongoze yeye kuelekea mahali ambapo ndoto zitatimizwa tu kwa uwezo wake. You couldn't make Joseph the prime minister physically. You couldn't. He doesn't deserve kuwa prime minister Egypt. Kwanza sio nchini kwake, sio raia wa Misri. So by physical appearance, kwa namna ya kimwili, qualification zote za kimwili zinakataa Yusuf kuwa waziri mkuu Misri. Lakini kuna ingredient ya rohoni inasema Bwana alikuwa pamoja na Yusufu. When God is with you, you can be a leader in a place where people don't want you.
Amen.
Bwana akiwa na wewe, you can qualify kuingia eneo ambalo hauqualify kuingia.
Yes. Yes.
So ndoto yoyote ulionayo, kama una ndoto ya kufungua saluni nyingine, kama una ndoto ya kufanya biashara nyingine, kama una ndoto ya kupata promotion, kama una ndoto ya Mungu kuongeza kwenye eneo lolote, hiyo ndoto ulionayo usifikiri tu ni ya kwako, mpaka kwenye maisha yako utakapohamisha kwamba nataka tu nipate promotion for my own good. You have to change it and make it godly dream. Ukitafuta maendeleo tu kwa ajili yako, you are limiting God. Ndio maana ukijenga kajumba kamoja utabweteka, utaona hauna haja kufanya kazi tena. But if it's a dream of God, you'll keep on working hard because you know hela unayoipata haikutoshi, kwa sababu unatakiwa ugawane na wapendwa wengine, unatakiwa ugawane na kanisa la Mungu, unatakiwa ugawane na kazi ya Mungu. So kila unapofanya kazi, haufanyi kazi kwa kivivu. You work hard because you know I have to have money for the gospel. I have to have money to help people. You must know, kama unatafuta promotion mwaka huu, lazima ujue kwa nini naitaka promotion. Kama unatafuta division 1 mwaka huu, kama unatafuta maendeleo mwaka huu, kama unatafuta kufaulu chuo, kama unatafuta kupata kazi hiyo sehemu uliyo apply, you must know why. Lazima iwepo agenda ya kimungu kwenye agenda yako. Then kwa staili hiyo you translate your own dream to become God's own dream. Maana yake anayetaka promotion saa hii sio mimi na kwamba naitaka promotion kwa matakwa yangu au kwa tamaa zangu, ila ni kwa sababu kwenye kila ongezeko la mshahara nililonalo kuna cha kwako Mungu kinapatikana pale.
Amen.
Kinataka kufanya injili kwa sababu ya mapato yangu.
Yes.
I want to see my work. I want to see my work preaching the gospel. Then ndoto yako inageuka kutoka kuwa kwenye ndoto yako tu na kuwa ndoto ya kimungu. Saa imefika watoto wa Mungu, kwa jina la Yesu, ufanye kazi kwa mission.
Amen. Yes.
Acha kuishi kwa sababu ya ada ya watoto. Acha kuishi kwa sababu ya maisha tu ya kawaida.
Yes.
Weka agenda ya Mungu kwenye agenda ya fedha zako, kwenye fedha ulizonazo, hata kama ni ndogo kiasi gani, weka agenda ya Mungu. Mungu yuko serious na maisha yetu kiasi kwamba hata kwenye watoto aliowazaa wana wa Israel, kuna mtoto mmoja alikuwa sio wa mtu aliyezaa, ni mtoto wa Mungu. Ndio maana wana wa Israel walikuwa wanatoa limbuko hadi la watoto. Na kwa sababu ya limbuko la watoto walikuwa hawapeleki watoto kama sadaka, walikuwa wanawatolea, wanawalipia fidia ya limbuko lao. Kwa hata mzaliwa wa kwanza wa Myahudi alikuwa anatolewa limbuko. That shows you how serious God want to be involved with our life. Hivyo inakuonyesha jinsi ambavyo Mungu anataka kuhusika na kwenye mapato yetu, kwenye tunayoyamiliki, kwenye tunayoyapata, ili tusijione tumefanya kwa nguvu zetu.
Yes.
Kila tunapompa Mungu yale tulionayo, we are telling God, we acknowledge, tumetambua ni wewe ulitubariki, ulitupa. Kwa sababu hiyo hatuoni shida kugawana na wewe kwenye hivi ulivyotupa, maana ni wewe utakayetupa tena wakati mwingine.
Amen.
Sisi ni Wayahudi kwa imani.
Yes.
Kwa hiyo katikati yetu lazima tuwe na akina Yusufu wanaoota ndoto, sio kwa ajili yao, waote ndoto kwa ajili ya nyumba ya Mungu.
Amen.
Waote ndoto kwa ajili ya nyumba ya Mungu.
Yes.
Mungu akikupa talent fulani, Mungu akikupa ujuzi fulani, Mungu akikupa elimu fulani, Mungu akikupa maendeleo fulani, not just for you. Kwenye ndoto ulizonazo za kutimiza mwaka huu, iwepo na ajenda ya Mungu.
Yes.
Na kwa sababu hiyo Mungu mwenyewe akakufaiti mpaka uingie kwenye hiyo kazi.
Amen.
Mwaka huu kwa jina la Yesu, Kila ndoto ulionayo ninaitia muhuri wa Roho Mtakatifu.
Yes. Amen.
Kama mtumishi wa Mungu kwenye maisha yako, kama mtu uliyeniamini niichunge roho yako.
Yes.
Katika jina la Yesu ninatia signature ya Roho Mtakatifu. I sign as an agent of heaven. I sign your dream. Na kukutamkia ya kuwa imekuwa, imepita, imepita.
Amen. Yes. Amen. Amen. Amen.
Pokea kwa jina la Yesu.
Napokea.
Pokea kwa jina la Yesu.
Napokea.
Na iwe kwako kwa jina la Yesu.
Napokea.
Mkaanze kutimiza ndoto zenu, mkaote nyingine mpya katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Receive in the name of Jesus.
Napokea.